Unahitaji msaada wa kuchagua aina ya marketing. Kuna aina nyingi za marketing zinazotumika kwa madhumuni tofauti. Leo tutagundua aina sita kuu za utangazaji, mifano ya kila aina, na jinsi ya kuzitumia kwa mafanikio. Commercial marketing ni kuuzwa kwa bidhaa au huduma kwa lengo la faida, matumizi ya matangazo, bei na usambazaji. Mifano, matangazo ya simu za mkononi, punguzo la bei kwenye maduka, uzinduzi wa bidhaa mpya. Faida inaleta mapato moja kwa moja, inavumilia kwa muda mrefu. Place marketing ni kuvutia watu kwa mahali fulani, kutumia utalii, uwekezaji au makazi. Mifano, kampeni za Tanzania Heavenly Places, matangazo ya miji kama Visit Dubai, kuuza nyumba kwa wageni. Faida inaongeza uchumi wa mkoa, inajenga taswira nzuri ya eneo. Social marketing ni kubadilisha tabia kwa manufaa ya jamii, sio kwa faida, bali kwa mabadiliko mazuri. Mifano, kampeni za Tembea kwa Usalama, sensa ya kupambana na ukimwi, matangazo ya kupanda miti. Faida inasaidia kuboresha maisha ya watu, inaongeza ufahamu wa mambo muhimu. Person marketing ni kujitangaza au kumtangaza mtu kama brand, kujenga umaarufu na uaminifu. Mifano, wasanii kama Diamond Platnumz, wanasiasa kwa kampeni za uchaguzi, viongozi wa kitaaluma. Faida inaweza kusaidia kwa kazi au siasa, inaleta fursa za kifedha. Political marketing ni kutangaza siasa, sera au mgombea, kuvuta kupiga kura kwa mtu au chama. Mifano, matangazo ya vyama vya siasa, michango ya kampeni za uchaguzi, mitandao ya kijamii kwa wanasiasa. Faida inasaidia kushinda uchaguzi, inajenga uhusiano na wapiga kura. Fundraising marketing ni kukusanya fedha kwa lengo la kijamii au biashara, kutumia mbinu za uhamasishaji. Mifano, mradi wa kusomesha watoto, kampeni ya kujenga hospitali, biashara zinazoomba uwekezaji. Faida inasaidia kukamilisha miradi muhimu, inaweza kuvuta wawekezaji. Kila aina ya marketing ina matumizi yake. Chagua kulingana na malengo yako, tumia mbinu sahihi kwa lengo lako. Je, unatumia aina gani ya marketing? Andika maoni yako hapa chini. Subscribe kwa mafunzo zaidi ya biashara.